Ambacho kinaonekana kuwa ni taharuki miongoni mwa wasanii, pengine waandishi wa habari na watu ambao wanapenda kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, sio kitu ambacho ni cha kushangaza sana, kwa maana kwamba matokeo ya kitu hiki ni kitu ambacho kimetokea kwa kutofahamu taratibu na kanuni na sheria za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini.
Kwa hivyo kilichotokea, picha halisi hasa ni nini? Ni sababu gani ambayo ilipelekea taharuki hiyo ikatokea?
Kimsingi msanii wetu huyu tunamuita msanii nguli Diamond, ambayo tunamuita jina lake halisi Nasibu, yeye alikuwa na shughuli nje ya nchi, ambayo shughuli hiyo alikuwa anakwenda kuifanyia kisiwa cha Mayotte. Unakifahamu eh? Kisiwa cha Mayotte kile wao ni territory ya France. Kwa hiyo katika harakati za kwenda kule, basi alikiuka baadhi ya taratibu. Labda nikurudishe tu moja kwa moja kwenye sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa na kanuni zake. Sehemu ya 12 inamhitaji msanii au kikundi chochote kinachotoka nje ya nchi lazima kipate kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa ili ikaonyeshe kazi kule inakokwenda katika weledi ambao na sisi tunaufahamu na tunafahamu habari ya ratiba ile ya kwenda nje ya nchi. Sio hivyo tu, akimaliza shughuli zake kule nje, anaporudi nchini anapaswa kurudisha taarifa katika eneo letu la Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa kilichotokea ni kwamba msanii huyu hakuliona kama ni jambo la muhimu. Pamoja na kuprocess visa na vitu vingine vya kwenda, alisahau kipengele hiki. Basi dawati la airport pale wakamzuia ili apate kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa kwenda kuonyesha show yake nje ya nchi. Lakini bahati nzuri dawati letu la huduma kwa mteja huwa kwa kweli watu hawalali. Ukipiga simu hata saa 10, saa 11, saa 9, kwa mujibu wa shughuli zetu za sanaa, mara nyingi huwa tunapokea na tunatoa huduma kwa wakati. Kwa hiyo kilichotokea, alizuiwa. Baada ya kuzuiwa, ikambidi atume mmoja wa mameneja wake kwa jina wanamuita Babu Tale. Basi alipofika hapa alipokelewa mapema sana kama saa 1:30, akahudumiwa, basi kile kibali kikapelekwa. Lakini kwa bahati mbaya kibali kilivyopelekwa kule, sasa walikuwa wameshachelewa muda wa check in. Kwa hiyo wakanegotiate pale, wakakubaliana kwanza watulie, wajiandae na kuondoka na ndege ya jioni. Hicho ndicho kilichotokea. Lakini niseme tu kwamba hili ni fundisho kwa wasanii wetu. Wasanii wetu wanapoandaa vitu vya kwenda navyo katika kuonyesha show mbalimbali nje ya nchi, tunawaasa wapitie taratibu, kanuni na sheria za Baraza la Sanaa la Taifa, na wala sio ngumu kiasi hicho. Unaweza ukatumia dakika 10 mpaka 20 kupata kibali cha kutoka nje ya nchi. Kibali kile process yake ni ya dakika 10 mpaka 20. Kwa hiyo hakili muda wa mtu, na gharama yake ni shilingi 50,000. Ni shilingi 50,000 tu. Na katika mazingira ya kawaida unaweza ukaona kwamba pengine alioverlook, hakuweza kushindwa kulipa 50,000, najua anaweza. Kwa hiyo ni kiasi cha kukumbusha na kumuonyesha kwamba kuna taratibu zingine natakiwa zifuatwe. Kwa hiyo iwe fundisho kwa wasanii wengine wote, wasanii nguli, wasanii wanaochipukia na wengine wa kawaida, kwamba wanapokwenda kuonyesha show zao nje ya nchi wanapaswa kupata kibali cha Baraza la Sanaa Taifa. Na hili si Yesu wa kwanza. Wiki mbili zilizopita alizuiliwa msanii wa sanaa za maonyesho, alikuwa anaenda nje ya nchi akarudishwa. Na kuna wengine wiki mbili tatu zilizopita tena pia watu wa sarakasi walikuwa wanaenda nchini China, walizuiwa wakarudishwa. Tukafanya vetting ya kutosha ili kuepuka mambo ambayo yanaweza katokea tukaharibu utaratibu wa watu kutoka nje ya nchi. Na imewahi kutokea wasanii wa sarakasi walikuwa wanaenda kufanya onyesho China, baadhi ya watu walikuwa wamebeba nyoka kwa hiyo wakarudishwa. Kwa wakati mwingine tunahitaji kuwapa vibali na kujiridhisha, na hatufanyi wenyewe, tunafanya na taasisi mbalimbali za serikali, hatuko peke yetu.
Kwa hiyo tunawasiliana, tunapeana majibu, basi tunamaliza. Kwa hiyo ombi langu ni kuambia wasanii hapa hakuna mtu anayetaka kukwamisha mtu, ni kuwaweka kwenye utaratibu kwa mujibu wa kanuni na sheria na taratibu tulizokuwa tumejiwekea na wao wanazifahamu. Ya ndege ilipaswa kuondoka saa 3 na sasa majina yale siku ya kariri, lakini alikuwa na wasanii kama 6. Kwa hiyo tunaweza tukasema
Kwa ni lebo yake ile WCB.
kimsingi inawezekana, lakini wakati mwingine huwa hatutaki sana kuentertain sana kujua amemchukua nani na nani. Wakati mwingine wanakuwa na waandishi wa habari wao na watu ambao wanakuwa nao katika shughuli zao.